Mungu ametuletea leo mama karibu wengi wamefika, wote karibu ninawaona. Mmekuja kwa kweli, wamama mmetubariki sana. Asanteni, asante sana. Na fikiri mimi nimemaliza, kama kuna lingine mwenyekiti nimesahau, asante. Lakini ninamuona mtunza hazina wetu, nafikiri tubidi sasa mtunza hazina wetu atusomee kabla hatujafika kwenye zoezi la pili. Karibu mtunza hazina. Haya, mtunza hazina anakuja na taarifa yake. Natamani yani tujiweke sawa viongozi wetu wa dinari na archidikonari. Atakaposema labda changamoto fulani kama amekuja nayo leo, ni vizuri tuzilete. Kama tulishatoa basi tutamwambia tulishatoa. Sawa viongozi, dinari na archidikonari. Asante. Basi tupate pambio mfupi.
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kitu kingine alafu tafuta nyaraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwatambulishe tu wale ambao tuko nao. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Na sisi washiriki na Yesu simama. Na tuwapungie wenzetu mikono. Wake zetu wasimame na wao. Wameondoka. Haya, mwapungie wenzetu mikono. Na walimu, wake za walimu. Wake za walimu wao. Archidikonari, tunasema habari ya archidikonari. Ngazi ya nani huko yupo ambaye atafanya wanaotoka nje ya archidikonari. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Baba Askofu, Baba Vika, tunamshukuru Mungu kwamba kuna kitu ambacho umepatia. Umesema neno kwamba ibada hii kwa upande wa kina mama ni ya mwisho kwako. Tumepata faraja kuona unakuja kuhitimisha ibada hii kwenye archidikonari yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili ambalo uliridhia lije kwetu. Lakini pia tunakuombea kila la heri. Wewe utumishi mpaka kifo, mimi ninachoamini. Bado tunakuhitaji sana. Tunakuhitaji sana katika huduma. Tunajua kuna kitu kikubwa ambacho kipo ndani yako. Kwa pale tutakapokuhitaji usiseme mimi sasa nalikiza kupumzika. Pumzika bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye archidikonari yetu na mahali pengine ambapo tutakuwepo. Leo tupo hapa, kesho inawezekana tunaenda sehemu nyingine. Sisi bado tutakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho tunawakaribisha kina mama wengine wote hapa. Hii ni archidikonari ya watakatifu. Mnajua maana ya watakatifu? Mtuombee tuwe watakatifu kweli kweli, tusije tukavurugwa. Tumeimba nyimbo nzuri kweli. Mimi nimependa maneno ambayo Baba Askofu ametuachia. Kuna kitu ambacho amekisema, kulipa gharama, alikubali, na sisi tuwe tayari kumbeba huyu Kristo na hayo mengine yote tuyaache. Chonde chonde. Tulikuwa kwenye kipindi cha uchaguzi wa askofu, tulimwomba Mungu, si ndivyo kanisa? Na tukasema penzi ya Mungu yatimizwe, na kwa neema ya Mungu tuliletewa majina mawili, na hata hivyo Mungu akamuinua mmoja. Tusipokaa vizuri, shetani anaweza kaingilia kati. Niwaombe huko Mbozi huko na sehemu nyingine, Hizi kelele wakati mwingine tuzipuuze. Tusiende kwa hisia. Tusikilize kile ambacho Mungu amekikusudia. Chonde chonde. Kuliharibu kanisa hili ni sekunde tu, lakini kulirejesha ipo gharama. Ipo gharama. Baba Askofu amekutana na mambo samani, lakini maneno mengi sana amesema kwao. Kuna wengine mimi nilikaa nao, nimeenda mahakamani kule, nimesikiliza kesi mwanzo mpaka mwisho. Kuna wachungaji wengine mimi nilikaa nao kule kule, niliwaambia nyie mnasema askofu alikosea katiba ya DSH. Hebu tukawaambia watu ukweli. Mimi nataka niwaambie mkasome katiba ya diocese. Wajumbe wa halmashauri ya kudumu ya diocese, makasisi wawili, makenani wawili waliochaguliwa na synod. Mwenyekiti wa wachungaji hayupo, mwenyekiti wa walei hayupo. Jamani, hayupo. Mkatafute ile katiba ile. Shetani anaweza kaingilia, aingilia mpaka kanisa limeingia kwenye aibu, lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu limeenda salama. Tutembee salama, tumalize wito ambao Mungu ametutia salama, ili tutakaporudi kwa Baba turudi tukiwa salama. Mbinguni hatuendi kwa sababu ya uaskofu. Mbinguni hatuendi kwa sababu ya ukenani. Mbinguni tutaenda kwa sababu ya matendo mema yanayompendeza Mungu. Mimi baba askofu nimejifunza vitu vingi sana. Mimi binafsi tamani, lakini wengine walinifuata sema tugomee uchaguzi. Na kama mimi nilimwomba Mungu, yoyote atakayekuja naenda kupiga kura. Tena nilimwambia kwa kali kweli kweli. Aliniangalia ilibidi aache. Sasa tumemaliza, tukashikamana. Tuna kazi kubwa kweli mbele tarehe 11. Mnafikiri mnaweza kumwaibisha askofu au nani sijui? Hatumwaibishi askofu. Tukajitoe kila watu kwenye maeneo yao. Zipo roho zinaingia zinazuia michango isitolewe. Hiyo ni roho ya kishetani. Tunapaswa kuikemea. Tunapaswa kuikemea. Tukashikamane kanisa, tukatembea pamoja. Inaumiza sana kuliona kanisa linaingia kwenye gharama hili, kanisa ambalo Kristo Yesu alilifia, alafu kwa ajili ya matamanio ya mwanadamu tunaliingiza kanisa kwenye aibu kubwa. Ni matamanio ya binadamu. Mimi baba askofu kuniambia niseme haya, lakini ni mambo ambayo yananiumiza sana moyoni mwangu. Samahani kama nimekosea, lakini nawaomba sana kanisa tukashikamane, tukatembee pamoja. Baba askofu tumwache apumzike salama, na mama askofu ameingia tu naye akapumzike salama kwenye likizo yao. Tumwalike pale ambapo tutakuwa na nafasi. Mimi binafsi nitakutumia kama nina madudu na makorokoro huko, unasikia kama yalikuwepo yameisha. Saizi twende kwa Mungu. Mimi nitakuita na Vicar General, mimi nitakuita tutumike pamoja. Kila watu walikuwa na matamanio yao. Mwingine alikuwa kwa Kalaliche, mwingine alikuwa kwa Johnny, mwingine alikuwa kwa nani sijui. Mimi waliniambia nilikuwa kwa nani, ametoroka. Nimetoroka. Ndio. Mimi waliniambia huyu ametoroka, mjanja sana. Na wewe uwe mjanja. Ili kanisa liende. Sasa unang'ang'ania, tumeng'ang'ania tu. Utang'ang'ania mpaka lini? Kubali yaishe. Asanteni, karibuni watakatifu wote, na watakatifu wote tunampenda Yesu, na safari yetu hatujui ni lini tutaondoka duniani. Kwa ni majira ya kutengeneza, tumeingia kwenye Kwaresma. Baba Askofu, karibu sana sana sana. Nafikiri nimemaliza ya kwangu. Sasa Amalize yule. Kwa hiyo akimaliza yule utakuja moja kwa moja kwako. Asante.
Ngoja mimi nimalize. Niombe mwasimu nimalize, alafu mimi ya kwangu machache tu. Wakina mama msonge mbele. Wakina mama msonge mbele. Songa. Msirudi kinyume nyume nyume. Maanake msirudi kinyume nyume. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nayo yangu machache. Kwanza ni kushukuru Baba Askofu kwa ibada nzuri takatifu ambayo imefanyika mahali hapa katika archidikonari hii ya watakatifu wote. Lakini pia niwashukuru sana wakina mama kwa ajili ya ibada hii. Mungu awabariki sana hata huko mlikotoka. Nina imani ibada hii kwa kuwa baba ilikuwa ndio ya mwisho, lakini tusiache kumwombea. Tumuombee, kazi aliyofanya ni nzuri. Na mimi tu niseme baba, mara nyingi sana watu hawawezi kuona uzuri uliofanya, lakini wengine kwa vitabu vile vile ulivyotupa kazi uliyoifanya katika miaka yako, wengine walikuwa wanashangaa. Lakini Mungu akutie nguvu, kwa sababu umetumia nguvu nyingi, umetumia maarifa mengi, umetumia ushawishi kubwa kwa ajili ya kuijenga ESH. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo niombe sana wakina mama tushikamane ili tuweze kuifanya kazi nzuri katika dayosisi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hili aliyozungumza Baba Nati na imani tarehe 11, basi wakina mama sare zenu mkapendeze, ionekane kama kweli ni siku ya kuhubiriwa kwa Mariamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia baba, nikushukuru kwa neno hili zuri ambalo umelisema. Sijajua kwa sababu wakina mama walikuwa wanasikiliza, sijajua kila mmoja na uelewa wake, lakini mimi niseme tu nimekuelewa uliposema mazingira. Mazingira ndio yaliyomfanya Mariamu awe na mahusiano mazuri na Mungu au na Yesu Kristo. Kwa hiyo niwaombe sana wakina mama, na sisi kwenye mazingira tunayotoka tukayatendee haki. Kwa nini nimesema mazingira? Mtu mmoja alisema hivi, ukimwona mwanadamu yoyote anatembea kwenye dunia hii, awe anasubaa, awe mjanja, awe na namna gani, ametoka kwenye tumbo la mwanamke. Kitendawili. Kitendawili. Sijajua kama nyinyi wa archidikonari ya watakatifu wote hamjatoka kwenye matumbo ya wakina mama. Basi ukimwona mtu yoyote ametoka kwenye tumbo la nani? La mwanamke. Lakini mlishaji wa kwanza chakula ni mwanamke. Wa kwanza kulisha ni mwanamke. Lakini mlinzi pia tena aliye mwaminifu, mlinzi mkuu ni mwanamke. Tukizaliwa bado tudogo dogo, hatuwezi kufanya chochote, anayetulinda ni nani? Mwanamke. Kwa hiyo niombe sana akina mama, simameni katika mazingira yaliyo mazuri ili tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yangu baba mimi ni kutambulisha. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kuwa archidikonari hii kasisi ameshawatambulisha makasisi wote, basi mimi niombe nitambulishe kwanza wake wa makasisi ambao hawakutambulishwa, ambao wametoka katika dinari zingine. Niombe wale wa tofauti akina mama kutoka archidikonari ya Mbozi na mahali pengine tofauti na watakatifu wote. Hebu tusimame wa mama, wake za wachungaji, tunatoka wao wapi? Hebu tusimame. Asante sana, tunashukuru sana. Lakini pia pamoja na hayo, niombe pia tutambue hata wamama wa makasisi wastaafu, hata na wale wajane pia tunaheshimu sana uwepo wenu. Tusimame wamama, nimewaona. Amina. Tunashukuru sana. Mchango wenu ni mkubwa sana, msijidharau wamama, mchango wenu ni mkubwa mno. Lakini pia niwatambulishe, katibu ametambulisha tu kwa ujumla. Mimi niombe sana, hebu wale wanaowasaidia viongozi wa dayosisi, viongozi wa kwenye dinari, hebu tusimame, mwenyekiti, katibu, hebu tusimame pale pale tulipo, kutoka kwenye dikonari zetu au dinari zetu, tusimame. Asante.
Tunashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini mwisho niombe sana, niwaombe sana wakina mama, niwaombe sana. Katibu ametangaza mahali hapa kwamba vyeti vitatolewa Mbozi. Kwa hiyo usikate tamaa. Kuna mama wengine wanakata tamaa sana, ukisikia vyeti havipo basi na kwenye mafundisho haendi. Kwa hiyo niombe sana tuendelee na mafundisho, kwa sababu mwezi wa 9 sio mbali, ni karibu tu. Kwa hiyo tuendelee na mafundisho. Tukishajifundisha maana yake tutakuwa tunajua vizuri maana ya umaki sawa. Kwa hiyo niombe sana, niwatie moyo wakina mama katika hili, tuendelee kuifanya kazi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi baada ya kusema haya, nishukuru pia Baba Vika kwa uwepo wako pia. Tunashukuru sana, tumetiwa moyo uwepo wako kukuona. Ungeweza kusema tu kwamba siji, lakini uwepo wako tumetiwa moyo. Tunashukuru sana katika hilo. Lakini pia niombe tumtambulishe Baba Chaplain, Baba Askofu Chaplain Askofu, ingawa yeye ni mwenyeji lakini tu asimame. Asante sana. Lakini pia tunaye Baba Ngonya, karibu sana, pia tukutambue uwepo wako. Amina. Kama kuna wengine tumewasahau, basi Baba naomba usimame pia, hata kama ni mara mbili. Asante sana, tunashukuru. Kwa hiyo mimi niombe nichukue nafasi hii nimkaribishe Vika kabla ya baba. Inawezekana akana maneno mawili matatu, basi Vika karibu, ili uweze kusema machache, alafu tumpe nafasi Baba Askofu, hatimaye tutakuwa tunamaliza kwa mhazini wetu. Lakini pia katibu, ninaomba, tulisema kwamba aende mama Chepe. Mimi nilikuwa natamani hata wamama wa Kenya hata kama wawili sio vibaya, wakawa pamoja, sionekana kama unapeleka kwenye Sanhedrin, angalau wawili au watatu. Asante, karibu na Vika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione kina mama wanaoshangilia wenye furaha, hebu punga mkono pamoja nami. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumshukuru sana Mungu. Najua mengi yameshaongewa na mimi sipendi kupoteza muda. Namshukuru sana Mungu, lakini kipekee ni kushukuru wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika ibada hii. Amini ya kwamba liko kusudi la Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yamesema vizuri, lakini niseme neno moja. Beba neno la Mungu ambalo limehubiriwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana kuiona nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke kwenye kanisa, lakini pia kwenye familia. Zungumza kwa habari ya mazingira ambayo Mariamu aliishi, beba hilo, ukae katika mazingira yanayopendeza Mungu. Lakini pia wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe tano jirani yako, mwambie wewe ni chumvi. Na umeambiwa chumvi inatunza, chumvi inaleta ladha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumla wake, unaposimama katika nafasi hiyo, sio kutunza katika jinsi ya chakula, lakini tunahitaji kuona kina mama waliosimama kwa ajili ya kanisa, tunahitaji kuona kina mama waliosimama kwa ajili ya familia zao, tunahitaji kuona kina mama waliosimama ili kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa simama katika zamu yako. Haya yote yanayopita, jitahidi sana kuliombea kanisa. Wakina mama wakisimama na kuomba, kanisa litakuwa salama, tutakuwa na amani, tutakuwa na upendo, tutakuwa na utulivu, tutasonga mbele ndani ya Yesu Kristo na injili itaambuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini hilo, piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoondoka leo, ondoka kwa upya kwamba wewe ni mwombaji kwa ajili ya kanisa na Mungu anakwenda kuonekana. Tunahitaji kuona Yesu ikisonga mbele, na baba askofu akiongea atakuwa amemaliza. Niko sawa? Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnyumbuliko wa changizo zetu, kwanza tulifanya mgawanyo toka mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 ukaenda katika parishes ili kueleza au kujua kila archdeaconry zinatakiwa kuchangia.
Tuna taratibu zetu kila mwaka kama Kanisa Anglikana Tanzania kwa upande wa kina mama. Sikukuu ya Bikira Mariamu, yani kuhubiriwa kwa Bikira Mariamu ni sikukuu ya kina mama. Kwa hiyo siku kama hii ya leo wamefanya maadhimisho hayo, na mara nyingi huwa tunaifanya mwezi Machi, lakini kwa sababu ya matukio tuliokuwa nayo ya uchaguzi wa askofu na mambo mengine tumechelewa kidogo. Safari hii tumeifanya katika muda na Mungu tumefanikisha, mambo yenyewe yalikuwa ni mengi, lakini tumeweza kuyafanikisha na haya. Kwa hiyo ni sikukuu ya kina mama inayofanyika kila mwaka, na tuna sikukuu kubwa tuseme kwa upande wa kina mama sasa hivi ni mbili, kuna hii na kuna ya mwanamke Mwanglikana ambazo zinafanyika wakina mama wote wa kanisa Anglikana Diocese ya Southern Highlands wanakutana. Lakini humo ndani kuna mambo mengi, kuna sikukuu zao za Sunday School na mambo mengine wanayofanya, lakini zile kubwa mbili ambazo diocese tunasimama pamoja na kina mama, mojawapo ni hii ya leo.
Siku ya leo ni siku ya kuadhimisha kuhubiriwa kwa Bikira Mariamu. Sisi kama wanawake wa Kianglikana Dayosisi ya Mbeya tumejiandaa vizuri kwa maombi, na kama mlivyoona ibada imeenda vizuri. Kwa hiyo tulijiandaa kwa muda mrefu, kwa sababu tunajua kwamba hii sikukuu ipo, sio ya kushtukiza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa mahudhurio mazuri, mahubiri mazuri, na kina mama wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.
Amin.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Atu Kajembe, ni mwenyekiti wa UMAKI Diocese ya Southern Highlands. Siku ya leo tulikuwa na sikukuu ya mwanamke ya Bikira Mariamu ambayo tumeifanyia kwenye kanisa la Anglican hapa Mwanjelwa. Tunashukuru sana, sikukuu hii imeongozwa na Baba Julius Lugendo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri, wakina mama wamejitokeza kwa wingi na ibada ilikuwa nzuri kwa kweli, ilikuwa na kicho na kila mmoja amefurahia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kwaya, lakini kwa ajili ya watu kutoka maeneo mbalimbali. Watu wamekuja kutoka Kyela, Ubaruku, Chunya, sehemu mbalimbali ndani ya diocese. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na ametufikisha kwenye sikukuu yetu.